Jazakumullah. Assalamu alaikum. Sasa tuna kile kipindi cha maswali. Kama kuna maswali, kuna maelezo, wakati mwingine sio swali, lakini mtu anataka kutueleza habari fulani, lakini ambayo anafikiria itatunufaisha, kwa sababu sasa hivi tunaelekea mwishoni mwa semina yetu. Kwa hiyo sasa hivi ni ruksa, mtu yeyote ambaye anataka kuzungumza basi anyoshe tu mkono. Naam, ndugu yetu pale. Aha.
Assalamu alaikum.
Wa salamu.
Nashukuru kwa kweli kupewa nafasi hii kuweza kuzungumza, ila mimi
Samahani, tunahitaji litajwe jina kwa sababu wanachukua rekodi. Pale alikuwa mzee Mwishe Juma
Isa Idi Katololo, nimetoka Ikule katika wilaya ya Kilombero.
kutoka Ikule. Okay.
Mimi kwa kweli nafikiri tulitembelewa na wageni kuanzia mbashiri wa mkoa wakiwa na rais wa mkoa, walikuja kwenye kituo chetu cha Mlimba pale, walikuja wakaweka kabisa, wakaweka nani tawi. Walivyoweka tawi kwangu pale, basi wakanipa majukumu. Majukumu yale niliyazingatia na nikayafuatilia. Kwanza kabisa wanajumuiya walikuwa mbalimbali, walikuwa kwanza hawajaonana wala hawajuani, lakini nilifanya kazi kubwa ya kuwafuatilia mpaka nikawaunganisha wanajumuiya wote. Sasa nilivyowaunganisha wanajumuiya wote, basi niliwaambia jamani, kwa kweli kinachotakiwa kwa sisi wanajumuiya tusali, kwa sababu mimi nina kibanda changu kipo na nimeshajitolea, sikipeleki popote wala sitaki mtu wa kupangisha. Kile kile kibanda jamani kitatusaidia kwa kusali. Kwa hiyo jamani, tukusanyike angalau tujaribu jaribu, tutakapopatia nani nguvu, basi tutaendelea. Kwa kweli wenzangu walikuwa wanakubali kwa kweli kweli kweli, tupange Ijumaa tunakuja. Kufikia Ijumaa mimi nafanya kazi zangu kidogo, nasema hii saa 5 hii ngoja nikimbie nyumbani. Nafika nyumbani pale nakaa, aha, mwisho nasali tu peke yangu nani ya dhuhuri, naona inapita. Haya, Ijumaa nyingine nasema labda hapa kuna matatizo fulani. Ijumaa nyingine naye inapita hivyo hivyo, nawaendea. Baada ya kuwaendea, jamani, vipi? Wananiambia ai bwana, tatizo bwana, basikeli bwana, unavyotuona hatuna basikeli hata mara moja. Sasa kwa kweli nimejaribu kukodi basikeli ya wapi bwana. Mwisho napigiwa simu, bwana we bwana, nimejaribu kupatanisha basikeli bwana, sasa imeshindikana bwana, kwa hiyo mimi siji. Sasa mimi nafikiri sina maelezo mengi zaidi isipokuwa tu kwenye swala kama hili. Je, uongozi kama rais wa mkoa anisaidie vipi? Hilo moja nimeliweka chini. Jingine, kuna mwanajumuiya mkongwe akiitwa, sijui niite nitaji jina au niache?
Wewe acha tu eleze kuna Ahmadiyya namna
Aha. Huyo nani Ahmadiyya ni kikongwe, lakini sasa hana ndoa mpaka inafikia mahala yule mke waliokuwa wameishi naye mpaka wale watoto wamefikia sekondari kidato cha nne, lakini yule bwana hajafunga ndoa hata mara moja, na michango anatoa. Sasa je, ni halali aidha vipi? Nafikiri nimeishia hapo.
Hata jinsi ya kumsaidia inakuwa ngumu kidogo, lakini mimi ninachokusihi na kukushauri ni kwamba usichoke, kwa sababu sisi ambao tayari tumeshampokea Masihi tumekuwa kama waganga, na wenzetu ambao bado au wamejiunga sasa hivi ni kama wagonjwa kupita sisi, maana sote ni wagonjwa, lakini kuna kuzidiana katika maradhi. Sasa usichoke, endelea kuwasihi, na si hao tu, na wengine pia ambao pengine bado hawajakubaliana na wewe pia endelea kuwasihi. Inshallah miongoni mwao watapatikana ambao watakuwa pamoja na wewe.
La pili ni kwamba kule unakowaendea kule wako wangapi?
Kweli wanajumuiya wako tu wazuri wa kutosha.
Wangapi?
Wako kule wako wawili na huku wako wawili, jumla watatu, mimi mwenyewe wanne.
Wale ambao inakuwa tabu kuja pale kusali kule wako wangapi?
Yaani jumla wako watatu.
Ni jamaa tayari.
Wako watatu peke yao, kuacha mimi.
Aha. Sasa
Yupo mwingine yule niliyosema kwamba ana mke ameshasomesha watoto wake sekondari, yeye ni watano.
Yupo huko huko?
Huko huko.
Aha. Sasa mimi nafikiri rais yupo na uongozi wa mkoa, shekhe yupo, wajaribu kuliangalia hilo, kwa sababu inawezekana jibu ni kutengeneza tawi kule. Inawezekana ni kweli kabisa, na dhana ya matawi inataka kuzingatia masuala haya, ukaribu wa mtu na kwenye tawi lake. Haiwezekani kwenda kusali Ijumaa iwe kama unasafiri kwenda Dar es Salaam au kwenda Kigoma, na unasema hilo ni tawi. Hilo kusema kweli sio tawi. Kwa hiyo inawezekana wao hapo wanadai tawi, ingawa siseme hivyo, lakini kwa ulivyoeleza inaonekana tawi linahitajika pale.
Labda nani, samahani kidogo, usione kwamba nakuomba. Yaani hivi yule, yani wako mbalimbali.
Hata wao wako mbalimbali.
Wako mbalimbali. Huyu mwingine yuko hivi na mwingine yuko hivi. Yaani wako mbalimbali kwa kufikia pale kwao. Wako mbalimbali.
Aha.
Mwingine yuko kwenye secondary kule na mwingine yuko.
Aha. Basi uongozi wa mkoa umesikia, kwa sababu njia hasa ni kufanya tablighi ili tuweze kupata matawi sehemu hizo. Sehemu hizo zote hizo ambazo wewe pale unapoishi uwapate wenzako uweze kusali Ijumaa, na wale kule wawapate wenzao kule. Si kuna watu kule, na sisi tunaotaka waingie katika jumuiya ni watu, si ndio hivyo? Sasa hiyo mkoa utakaa na kuona kama tablighi maalum ifanyike kule na nini, hilo hiyo tuachie mkoa.
Bila shaka kila ibada, nadhani ni kitu cha kawaida kwamba kila ibada inajitegemea na inayo umuhimu wake na hali yake katika Uislamu. Wala haisemi kwamba mtu ambaye anakosa fulani basi na ibada yake fulani pia isiangaliwe katika hali ya kawaida. Vinginevyo labda itakuwa ni kesi maalum ambazo pengine Hadhrat Khalifatul Masih mwenyewe anaweza kutoa mwongozo au agizo kwamba mtu fulani mchango wake ukataliwe kwa sababu kadha na kadha. Lakini ikiwa mtu yupo katika hali hiyo, ni juu ya wanajumuiya kumlea na kumwelewesha, na pengine kutoa kwake mchango ni mwanzo wa kuanzia malezi. Ya kwamba bwana we, mchango sawa unatoa lakini hautoshi. Ni sawa sana mtu ambaye unatoa kitu ambacho unajisafisha halafu unaoga tope kila siku, unatumia sabuni kwa kutumia maji ambayo ni tope, haikusaidii kitu. Kwa hiyo wakati unatoa kwa nia ya kweli ya kujitakasa, basi utakaso mwingine pia ni huu. Hili ni suala kubwa ambalo linakufanya uwe mchafu. Nadhani unaanzia hapo, lakini haikataliwi. Sisi wanadamu ni uelewa wa kawaida nilio nao, bila shaka mashehe wapo, ya kwamba hatuna nafasi ya kumkatalia mtu kwamba usitekeleze ibada fulani kwa sababu hujatekeleza ibada fulani. Mwenye kuhukumu bila shaka ni Mungu, na kwa hapa sisi ni Khalifa mtukufu tu ndiye ambaye ana mamlaka, tena naye nadhani sio ya kumkataza mtu asifanye ibada fulani, ni kumpa miongozo kama ameshindwa labda kutoa mwongozo aina ya adhabu kwamba mtu fulani jambo lake lisitekelezwe. Mfano kama ikiwa imekataliwa michango, basi inakataliwa kwa sababu maalum, labda unafanya cheating, unafanya biashara ambayo ni ya haramu na vitu vingine kama hivyo, mchango unaweza kukataliwa. Sijui niseme labda mashehe
Unataka kueleza
ile habari ya ndoa wa kawaida mbele lazima tuzingatie, lakini iliyopita sasa anasema watoto wake wapo shule ya sekondari na wote wanaelewa hawa ni mwanamke na mume. Kwa hiyo ile habari imeisha ya kufunga ndoa, leo aanze kufunga ndoa haifai, sawa. Wala hata Khalifa mtukufu wa nne alitoa izini kwamba wakati mazingira yenu imetangazwa na siku nyingi unaishi, watoto sasa wapo umri mkubwa, hata baadhi watoto wamefunga ndoa tayari. Kwa hiyo ile kwenye tuseme ndoa ya kabila au ndoa ya mazingira yenu iliyopita, Lakini sasa hivi tumeelimishwa tayari, kwa hiyo mbele lazima tuzingatie, iliyopita imepita.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Bwana Salum Saidi tokea Singida. Swali langu litakuwa kwenye michango. Sasa nikianzia kwenye ufugaji wa kuku kule vijijini, sisi tunakuwa tunafuga kuku hawa wa kienyeji, na kutoa katika 1 ya 16, mwalimu alisema kwamba kuku 16 unatoa mmoja. Je, katika haya mayai yanayotagwa pia inaruhusiwa kutolewa 1 ya 16? Pili, kuna 1 ya 16 ya pato ambalo lilitolewa mfano kwa 100,000. Labda katika ile 100,000 kuna mambo ya mazao pia yameingia humo. Kwa hiyo nataka nifafanuliwe kwamba zaka inakuwaje na hii 1 ya 16 inakuwaje, kwa sababu tayari vyote vimeingia kwenye ile 100,000. Asante sana.
Nadhani kuhusiana na kuku na mayai ni mifano tu ya kujaribu kuonyesha kiwango cha uelewa ambacho tunatakiwa tuwe nacho, waila haina maana wala haijakusudiwa kwamba lazima mayai 16 wakati kuku anataka kulalia uondoe la 16, wakati pengine akizaa kifaranga kitakuwa na thamani zaidi kuliko yai. Kwa hiyo hapa tunajaribu tu kuonyesha kiasi gani cha uelewa ambacho tunatakiwa tuwe nacho, lakini ikiwa ataanguliwa kuku, basi kuku ni wa maana zaidi kwa ajili ya kutoa mchango, na wala pia haina maana ya kuku kama kuku kwamba umbebe mwalimu, bwana nilikuwa na kuku 32, wawili hawa hapa, kwa sababu pia pengine kithamani hatujui umetoa wakubwa wadogo au wakati na kati. Kwa hiyo ikiwa kitu kinaweza kubadilishwa kuwa fedha katika hali ya kawaida, mazingira yetu mengi, ule mkungu wa ndizi, yale mahindi yaliyotajwa, katika hali ya kawaida kama tutaanza kumpelekea mwalimu hivyo vitu, basi tunamtia mtihani kwamba naye sasa aanze biashara ya kuviuza, kwa sababu hawezi kuvituma kwa njia yote vifike daa na kusema huo ndio mchango wa watu. Kwa hiyo ikiwa tutaweza sisi wenyewe kuuza hayo mambo tukapeleka fedha kwa mwalimu ni bora zaidi, mpaka pale iliposhindikana au utaratibu upo. Ziko siku nadhani ziko jamaati tulishawahi kupokea mpunga kwa ajili ya wakati wa jalsa. Ikiwa yuko mtu anaweza kutuahidi kwamba bwana, mimi mchango wangu ni ng'ombe mmoja na namuweka nimlete wakati wa jalsa, anaweza kukubaliwa. Lakini katika hali ya kawaida vitu hapa vinatajwa tu kuonyesha kwamba pia navyo vina thamani, lakini si kitu ambacho kinapendelewa sana kwamba watu sasa waanzishe mtu mpunga, mahindi yote yapelekewe mwalimu, mwisho itakuwa nyumba yake ni ghala na yeye inabidi ni mawili yaanze kuviuza vile vitu, pengine abadilishe mwelekeo wa kuwa mfanyabiashara au kukupeni nyinyi mkauza. Kwa hiyo huo ni mfano. Na juu ya swala la zaka, ndugu yangu, sawa na fikihi ya zaka yenyewe ilivyo ni kwamba ina viwango maalumu ambavyo vikifikiwa katika kila kitu kinatolewa zaka. Kama ni mazao yana kiwango chake, wanyama wana kiwango chake, dhahabu iliyowekwa ina kiwango chake, hela iliyowekwa benki ina kiwango chake, na kwa ujumla kifikihi kila kiwango kinaitwa nisabu. Yaani ikifikiwa nisabu ambayo ina thamani fulani, basi hiyo mali inatolewa zaka. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hichi kiwango ni kikubwa, si kiwango kidogo tu, si shilingi shilingi mbili tatu. Na hapa pia ndio Waislamu wengine wanapokwepa utoaji wote kwa sababu ya kudai kwamba mali nilionayo haijafika nisabu. Nisabu nadhania si chini ya gramu 600 za fedha ambayo inaanza kuwa ni nisabu ya kutoa. Sasa katika hali ya kawaida unaweza ukakutia kwamba hicho ni kiwango kikubwa. Sasa Masihi aliyeahidiwa Waislamu sawa na uelewa aliopewa na Mwenyezi Mungu wa Qur'an tukufu kukamilisha wa mimma razaqnahum yunfiqun, kwanza alituwekea mchango wa kawaida. Kwa hiyo sawa na muongozo wa Imamu wa zama, mchango wa kawaida unatakiwa utolewe kwanza. Kiwango au ule mchango kama ni wasia unatolewa kwanza wasia. Iwapo kiwango kitakachobaki kitakuwa bado kinakidhi nisabu, basi mtu atatakiwa atoe zaka kutoka kwenye sehemu ile ya nisabu iliyobaki, ambao zaka pia ni asilimia ndogo, asilimia 2.5 kwa ujumla katika mambo mengi. Wanyama pia wanacho kiwango chao, lakini mchango wa kawaida unatolewa kwanza ili kumwezesha kila Ahmadiyya kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na Masihi alayhi salam amesema hii ndio jihadi ya zama zetu. Kwa hiyo ikitoka hapo, kiwango kilichobaki kama kimefikia nisabu katika kila kitu, na fikihi yake ipo nadhania katika kitabu chetu cha zaka pia zimeelezwa nisabu zote, wanyama, mazao ya kilimo, ya irrigation, yasiyohudumiwa kwa gharama, maana yake nini? Basi hayo yote yanatolewa yatakapofika kiwango baada ya kutoa hii michango ya kawaida, wasia na wengineo. Na pia ieleweke kwamba katika hili labda niongeze, kwa sababu pia nalo linaingiliana na suala kama hilo, kwamba katika biashara kwa mfano tunaposema unachotoa ni ile faida ya kwamba unatoa matumizi yako. Tuseme labda kitu umeinvest shilingi 100,000, yani umeingiza shilingi 100,000 uliokwisha kuitolea mchango ni ya kwako, sasa unaingiza katika biashara, imezaa baadaye kutoka kwenye 100,000 ile umepata 150,000. Kwa hiyo pale ukitoa gharama zote, labda ukitoa ulichonunua, usafiri na nini, kimebaki shilingi 50,000 kuwa ni faida. Kwa hiyo kutoka kwenye 50,000 ndio mapato yako au ndio faida yako kutoka kwenye kile ambacho uliinvest. Kwa hivyo hata zaka inazingatia hivyo hivyo na vitu vingine, kwamba unatoa gharama zako zote, na ndio sababu hata katika zaka ya mazao ambayo yamehudumiwa kwa kumwagiwa maji na nini, zaka yake inakuwa ni ndogo kuliko mazao ambayo yamelimwa naturally, kwa sababu hukupata gharama.